Na baada ya serikali ya kitaifa kutangaza kuwa elimu ya vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi itagharamiwa na serikali kupitia mikopo kwa wanafunzi, chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kisiwa katika eneo bunge la Kabuchai kimeonekana kukumbatia mfumo huu, huku wakazi wakitakiwa kutumia fursa hii kuwaelimisha wanao katika taaluma tofauti. Eric Lumbasi anaarifu zaidi.
Mkuu wa chuo hicho Emmanuel Wamalwa anahoji kuwa kupitia ufadhili huu na ushirikiano na mashirika na viwanda tofauti, wanafunzi katika chuo hicho watapata ujuzi na nafasi za ajira.
Tuko na full funding. Serikali nimesikia president akisema hivi karibuni ya kwamba anaenda kupeana full funding, 100% funding kwa wanafunzi wenye wanajoin TVET na hata universities. Hiyo inaenda kufanya kama loan. Kwa hivyo wanafunzi wanapokuja tutawaonyesha jinsi wanaweza pata hiyo pesa na hata jinsi hiyo pesa itawasaidia katika masomo yao. Pharmacy tuko nayo hapo, tuko na engineering kama automotive, tuko na agriculture engineering na agriculture extension. Na katika hizo courses zote kama hiyo agriculture extension huwa tunapeleka wanafunzi wetu ng'ambo. Wanakuja na hata huu mwaka wanakuja kuwa assessed, wenye wata qualify watapelekwa ng'ambo kule UK kufanya kazi huko. Kando na hiyo, kwa sababu ya program zetu vile ziko na ustadi ama ziko na umaarufu, tuko na wanafunzi sahizi 10,000.
Naibu mkuu wa chuo hicho Rose Weswa amesema wamejitolea kuhakikisha wanatoa mafunzo katika taaluma tofauti na kwamba wanafunzi watakapofuzu watakuwa na ujuzi wa kuwawezesha kupata na kubuni ajira. Hili likiungwa mkono na naibu mkuu wa chuo mwenzake Robert Sikuku.
An institution where it has been recognized in the whole country as number one in the TVET sector, in the core mandate implementation. And our core mandate here is training. So we got an award presented by the president way in the month of June. And we are really happy about it because it motivates us more to do even better as the Kisiwa National Polytechnic.
And our main reason for being here is to upskill the youths of this nation and make them be better citizens, make use of their skills to change the lives of the people in the community and even improve on their livelihoods.
Sami Mabele, mwalimu anayesimamia masuala ya utafiti, anahoji kuwa chuo hicho kimejikita katika uvumbuzi na utafiti, akisema kimewasaidia kupata tuzo kutoka kwa rais. Hili likiungwa mkono na mwalimu Ann Wasilwa.
We have documented several innovations. We have developed several innovations. Right now, 45 innovations in the institution. We have also done quite a number of skills in various areas, and we have participated in various contests, including regional TVET fairs. We also got a privilege to participate in the National TVET Week, which was held in Wajir.
Male students are mostly found in building, electrical, and mechanical courses, while female students are attracted in health science, applied science, hospitality, and cosmetology. However, we are prone to have a lot of students because we are a center of excellence in so many curriculum.
Eric Lumbasi, West TV, Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Kisiwa, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.